Kama mnavyofahamu, wilaya ya Namtumbo imeongoza kwenye uuzaji wa stakabadhi ghalani hasa kwenye upande wa ufuta. Kama mwaka jana tulikuwa tukiuza ufuta kwa shilingi 2,000, lakini mwaka huu tumeweza kuongoza kuuza ufuta kwa kilo 4,107 kwa mfumo wa stakabadhi ghalani ambao umesimamiwa na Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile pia tuna mbaazi. Mwaka jana tuliuza mbaazi kwa shilingi 800 mpaka 700, lakini mwaka huu wilaya ya Namtumbo tumeweza kuuza mbaazi kwa kiasi cha shilingi 2,035. Kwa hiyo unaona kuna mabadiliko makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais anaongeza nguvu kuwekeza kwenye sekta ya kilimo. Na sisi sasa, kwa sababu tumeona hiyo ni fursa kubwa kwa Wananamtumbo, kwa sababu tumejaliwa ardhi nzuri yenye rutuba na tuna maeneo na mvua za kutosha. Kwa hiyo tunajipanga sasa kufanya mapinduzi ya kilimo mwaka 2023 2024. Wilaya ya Namtumbo kutokana na ardhi yake inazalisha kwa wingi sana mahindi, lakini vile vile tumbaku, zao ambalo la kibiashara. Kwa hiyo tunaanza kuchochea sasa kilimo cha biashara, na wilaya ya Namtumbo ni wilaya pekee Tanzania nzima ambayo inaweza kuzalisha aina tatu zote za tumbaku, na kwa sababu tumbaku sasa imepanda bei, tunaweza kuongeza kasi ya uzalishaji, kuinua uchumi wa Namtumbo, lakini pia kuongeza mapato kwenye halmashauri yetu. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais tarehe 8 mwezi wa 8 2023 alitoa tuzo kwa mkoa wa Ruvuma kwamba wameongoza kwa uzalishaji. Kwa hiyo tunaona kwa sababu wilaya hii inazalisha kwa wingi, sasa kwenye diplomasia ya uchumi tujipange kama serikali namna ya kuweza kuwawezesha wananchi katika kilimo cha kisasa. Tukaona tutangaze mikakati ya kujipanga kuweza kufanikisha hili, na kwenye hilo tamasha tukalita tamasha la Namtumbo Kihenge. Kwa hiyo kwa sasa linafahamika kama Namtumbo Kihenge. Kwa maana yetu ni kwamba tunataka tufanye mapinduzi ya kilimo, lakini vile vile katika kuandaa kufanya mapinduzi ya kilimo ambayo ni fursa mojawapo inayoinua uchumi wa Tanzania, kwa maana zitakuwepo taasisi zinazohusika na kilimo, zitakuwepo taasisi za kifedha pamoja na serikali yenyewe ikiwepo pia na Wizara ya Kilimo.